Karibu tena. Serikali inapania kupunguza masomo ya lazima katika shule za upili kutoka 5 hadi 2. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amedokeza haya wakati wa ufunguzi wa warsha ya siku 5 kuhusu elimu ya vyuo vikuu. Kulingana na Waziri Machogu, masomo ya hisabati na lugha moja kati ya Kiswahili, Kiingereza na lugha ya ishara ndiyo yatakuwa ya lazima. Machogu ametaka wakuu wa vyuo vikuu nchini kuhakikisha 20% ya wanafunzi wamejiunga na vyuo vikuu nchini, akisema kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 23.6 kwa kufadhili ama kwa ufadhili wa vyuo vikuu nchini.
Is Julius Maone. I'm in the secretariat for this conference. My name is James Kituri, Director.
You cannot be able to force one to be something that he might never be, because each and every one of us has different talents. There are those who are talented in music, there are those who are talented in sports, in drama, performing art. There are those who are good in STEM, and we must be able to encourage them on the area of STEM. There are those who are good in social sciences and the humanities, because as one gets out of Form 4, when they go to university, university offers different programs. The curriculum is in such a way that it is not a combination of sciences and the humanities, or also social sciences. So there are those who will go for engineering, there are those who will go for medicine, there are those who will also go for Bachelor of Arts, there are those who will go for law and such kind of programs. So what is required in those particular programs, when you look at the cluster, if, for example, one is going to join a law degree, mainly they will take English language and probably two other humanities, history, geography, for example.